Alafu mimi nawashangazaga hao madada TikTok. Hao madada TikTok wana shuo. Yaani ukienda kuwatizama mwanzo kwenye kitanda hawafai, asilimia kubwa wako kwenye filter hapa. Lakini wengi ni wabovu. Wengi ni wabaya. Yaani mtu anakuja kabisa, dada wewe una matusi. Yaani hapo ukiangalia na chumba kimoja, ukimwangalia kwenye nywele kwa mamake na makaribasha nywele imejaa vumbi, utasema ameenda kutoka ametoka huku kunaitwaje? Kwenye vimbunga huku. Kunaitwaje? Makambako. Dada wengi wanatoka Makambako kuja kunipigia kelele. Dada, mwanzo kabla hujanitukana mimi, hakikisha una maisha mazuri, hakikisha unaosha nywele, uko msafi, umetakasa. Madada wengi wanakuja kunitukana, vidole vyao havijakaa sawa vya miguu, vimechanua chanua. Utasema uma. Tena uma ina mashirikiano, maana uma imegusana gusana hivi. Madada wengi wanakuja kunitukanaga hapa. Hawaogagi. Wani unamkuta huyo dada chumba chake kimoja amelala na dumu. Wewe kama si stress kulala na dumu ni nini? Unakuta mtu analala na dumu. Hawezi kukua nje, naogopa ndo maisha yake, na ndo kashajipanga maisha hapo. Yeye huyo ndo tajiri kabisa. Wewe anatukana watu, yeye anajisabia ni tajiri. Yaani hapo nje anamwona mwenzake hana lolote, yani hana adabu. Wakati wewe dada unalala ndani na ndoo. Wakati ndoo zinakaa sekta zake chooni. Hebu dada fanya ukae chumba ambaye kwamba unaweza kuweka kila kitu chako. Kaa nyumba ambaye kwamba kabisa ujue kabati jiko liko wapi, sebule liko wapi, vitu vinavyokaa. Wewe dada yangu kitanda kiko hapo hapo. Pembeni kwako kuna sofa. Alafu chingine hapo hapo kuna TV, hapo hapo kuna friji, hapo hapo. Yaani afadhali hata chumba cha kibomba ukisogea pembeni kuna jiko lake limejitenga, choo lake. Lakini huyo dada anayenisema mimi, humo humo katikati pale pembeni ya kitanda anapika. Huyo huyo dada pale pale ana fagio, pale pale kuna kabati yake,
Sema
Mm.
kuna henga, kuna kidude nguo chafu, kuna nguo chafu hapo hapo, kuna nguo safi hapo hapo.
nyekundu, nyeupe, hakuna
Huyo dada amekaa na jiko lake ndani la mkaa humo humo ndani.
Wako vipi?
Yaani makaa furunguti alitolewi nje, linaogopa kuibiwa, liko humo humo ndani.
Walikuwa vipi? Nakuuliza na afya yao ilikuwa vipi?
Yaani alafu anakuja ananitukana.
Wamenawiri ama kikawaida ama wamenawiri sana?
Yaani wewe dada, tafuta maisha mwanzo. Tafuta angalau chumba extra au nyumba na sebule na nini zinaitwa nini babysitter.
Ah, ah.
Tafuta. Wewe utashanganyikiwa kwa sababu huwezi kuja kunitusi mimi wakati huna malengo bado ya chumba
Kwani kuna mambo ya mizimu?
sijui
kipindi.
Uliza, maana hiyo ni dalili ya mizimu hizo rangi.
Unalala na mali zako zote humo humo. Ukibakwa unabakwa na mali yako, unaibiwa na vitu vyako.
si rangi ipo.
Yaani wewe dada mwenye chumba kimoja ni rahisi kuibiwa sasa.
Nyeupe, nyekundu, nyeusi, rangi ya mizimu.
Mwizi akiingia anaingia humo humo direct anaiba kila kitu.
Ana mizimu inamfuata kama mimi.
Lakini mimi mpaka aje avunje mlango, aje aingie sitting room kuna nini apachue, aje aingie sitting TV kwenye TV sitting dining room kuna nini aende nayo.
Mm. Lazima kuna mizimu.
Alafu unakuja unanitukana. Alafu mbaya zaidi, dada mwenyewe unaenda kuongezeshea rasta, una vinywele vidogo vidogo, unaenda kuongezea mabutu mengine kwamba ujione wewe huna akili.
Nakana kama wamemchagua kuwa msimamia.
Ukiambia wengine wanasema sijui atakuja kuwa tajiri sijui nini.
Ya, tajiri ingekuwa mbuzi nyeupe tupu, mbuzi nyeupe tupu, alafu
Ni mizimu hiyo, mbuzi nyeupe.
Nini?
nyeupe tupu, alafu zimenawiri. Lakini yeye ameona rangi ya mashuka ya kimizimu, nyeupe, nyekundu, nyeusi.
Zakia, tatizo hujiheshimu. Wewe una heshima Zakia? Wewe umejiona ulivyokaa kumala mamake msukule wa kambani.
Yale mashuka si wayajua.
Umejiona ulivyokaa Zakia?
Sasa ana mizimu, nani majini wa jadi, majini wa kitamaduni wa zamani.
Zakia, acha nikwambie, hizo mimi sielewi ni wadudu washa uliowapanga kichwani ili kuvuna butterfly, sielewi. Mwanamke mwenyewe hujielewi kuma mamake, kifua kimekunyanyuka utasema bamsi ya Kisarawe. Zakia, wewe una nini? Maisha yako yako wapi? Sura ina mkunjano kwa mamake utasema pumbu ya jirani yako. Wewe upo tu hapo umekaa, mdomo umekubinjuka dadangu, mdomo umechanuka, unasema watu wanataka kuvuka Lake Victoria. Wewe dada ni mbovu. Katafuta, acha nikupini watu wakuone jinsi gani ulivyo mbovu. Alafu unaniambia mimi I don't have respect. Did I come to your house? Did I insult you? Sasa wewe unakuja kuniambia nini wezai? Hivi sasa umejiangalia hasa sasa. Mimi nakupa homework, nenda kajitizame mara tatu alafu nitazame na mimi tu niloko kwenye screen. Alafu wadada wenye sura mbaya ndio wana vierere hatari. Yaani wewe dada una sura mbovu. Wewe peleka karoti huko.
Hamuna pilipili.
Peleka karoti. Za hivi umeweza kujicheka? Zai umeweza kujicheki? Ndugu yangu, watu wana maziwa lakini wewe umebeba coconut tree. Upo? My friend, you are heavy. You can't even move yourself. Kugeuka kwako picha yenyewe umeshindwa kupiga straight namna hii. Mpaka uende kwa sababu kifua kimekulemaa, kimekulemaa kifua. Kifua kizito utasema wewe ndio mtu wa mnazi. Hebu mpishe mimi. Root to the world. World Bank King. Ru vipi poa kakaangu kipenzi, ujambo M-Pesa. Alafu uje hapa uniambie tena sina heshima. Heshima wewe ndio ukajifunze jinsi ya kuvaa. Joto kwenda kuvaa koti. Si uandazimu.
Wana sura mbaya, mimi nakwambia wanawake ukiwatizama hawa wanakuja kukutukana, mwanzo wanalala na zana zote nyumbani, wanalala na visu humo humo humo, mpaka jembe wanalima, wanalima wako humo humo ndani, kila kitu. Alafu miguu yao haina mashirikiano. Hebu angalia vidole vya miguu vilivyokuwa na mashirikiano vya kwangu. Wezakia njoo hapa. Angalia vidole vyangu vya miguu vilivyokuwa na mashirikiano. Umeona mguu wangu? Huu ndio mguu wa Rumaysa. Umeona huu mguu wangu? Huu mguu wangu una mashirikiano shoga yangu. Angalia vilivyokaa. Unaona vidole vilivyokaa vizuri? Vimebana. Shoga yangu, unaona vidole vilivyokaa vizuri vimebana. Shoga yangu, wewe miguu yako haina mashirikiano, yametanuka, utasema kitanda cha kwenda kuchania watu pale kwenye kilinge. Nakwambia miguu umekusawaza zimekunini. Nikae nitulie, nimtumie mama yake Faizila yake zile zilizotumwa juzi, je nikazila na mimi nikapata dhambi bure. Si kila mtu yuko live, mwache kila kitu fitna. Wana makasirika hawa wachana. Aisha kweli mimi nimenyamaza hapa, nimepika, nimemwambia leo ndio mwisho. Anakuja mdada mwenye sura mbaya kwa mamake, sura imekaa kama goti ya omba omba. Anakuja anakuambia wewe dada huna adabu. Jiangalie wewe mwanzo, jiangalie wewe sura yako ulivyo, angalia mzigo uliobeba, alafu angalia nyumba yako ulivyo. Unakuja kunitukana mimi mwenyewe chanua unachania ni brush ya chooni. Serious. Brush ya kufulia nguo wewe ndio mwanzo unaipigia wigi yako kichwani. Ngoja niwekeni huyo Zai. Zai amekomaa hatari. Zai wewe hata kwa umalaya huzuki. Wazungu wanapenda watu wabovu, lakini kwa wewe mzungu hata kutaki. Mpaka leo ungekuwa umetopoa na maisha ungekuwa na mzungu. Mzungu mwenyewe amekimbia. Hebu mwangalieni. The problem is self respect. The problem is self respect. So Zai nimepindi mtu si huyu hapa. Hebu mwangalieni alivyo huyo Zai. Ni Zai au kizaizai? Baba hayu usiweke sasa hivi kwa sababu kuna watu wanaswali. Adhana sasa hivi msikitini na swali usije tukalaanika. Unasikia adhana na swali? Hebu nenda kavae chupi. Chupi yako ulovua ni safi. Baridi nenda kachukue taulo uvue. Huyu ni Zai au kizaizai? Wewe kizaizai ukimwangalia peke yake, yani hata kulipa halipi. Mwanzo hizo rasta peke yake imekaa kama majongo. Waliyetoka kwenye misitu huko kuja kumvamia yeye kichwani pamoja na makatapila. Alafu sasa mwenyewe kajipiga picha. Mdomo alivyoweka kwa mamake, mdomo mbaya hatari. Yaani we dada, kifua peke yake utasema una factory ya nazi. Vipi tuje tukukamue shoga yangu tupate mafuta ya nazi hatuna vichwani? Mdomo sasa kwa mamake. Mdomo na pua utasema imekanyagwa kwenye vishindo vishindo vya Kariakoo baada ya watu kuuana pale. Zai kizazai. Wewe huyu Zai kwenye matatizo, huyu Zai itakuwa akili yake iko sawa. Huyu itakuwa kwenye katika watu waliokufa tofali moja na Kariakoo limemdondokea. Ndio maana akaja hapa akapata kizungu inaitwa self disrespect. Utasema yeye ni mzungu. Eti self disrespect. Wewe Zai, unakuwa na kizaizai. Wewe jielewe kabisa, haitamtoka hapo usije ukaonekana na matako yako wazi. Nenda kavae chupi. Nenda. Nenda kavae chupi nifanye anjera. Yes hoyo. Wewe kama jiona una kizaazaa, nakwambia kama tofali ya Kariakoo nakwambia kama tofali ya Kariakoo tokea moja na hujabahatika kupata kwenye msiba, nitakurudisha kwenye leba. Unakuja hapo umemwona mtu kanyamaza kimya, akatulia, akatua. Sasa mtoto wa kike nimetua, nimenyamaza, sina ya mtu. Lakini umekuja na kizaazaa chako, wewe itakuwa wewe kitofali. Mimi sikulaumu, ni tofali tu ya Kariakoo imekudondokea. Kidogo ume lose memory. Umekuja hapa unajifanya wewe ni mzuri, mzuri, vua koti bibi wewe. Tanzania kuna joto. Umejitinga bonge la koti kwa mamake. Ajuza wewe. Sasa hivi hata sitoe matusi makali na kutoa kwa jinsi ya umbo lako ulivyo. Situkani sijui kwa mamako sijui nini nini. Ehe. Ah, valisha na t-shirt. Vaa t-shirt. Vaa t-shirt sasa hivi kwa sababu tunakula alafu tutavaa nguo nzuri. Na nitakuletea mimi kizaazaa chake hapa. Sijui katoka wapi, kakimbiwa huko, sijui mzungu kamkataa au mume wake kamkataa, picha kaenda kupiga maporini. Tafuta mwanzo sehemu ya kupiga picha fuonge na mimi. Siku hizi tunaenda Photoshop. Hakikisha profile yako ina Photoshop nzuri sana, hata kama ni mbovu, lakini at least unatongozwa. Ukionekana live wewe ushakula pesa za mtu. Ushapendeza wewe. Wewe sura yako yenyewe imekomaa. Anjera bado ndo napika. Sasa hivi tunapika mchuzi. Tunaona hapa hoyo na kupikia mchuzi. Mchuzi wa kuku matata na kupikia mwanangu. Yaani utajionja, utajiramba hatari. Yes. Baba. Kipi hoyo? Mchuzi bado ndo nafanyia hapa mambo majambos.
Natia pilipili manga kwa sababu si unajua kuku inanuka hoyo. Ako wapi Zai? Kakimbia, labda aenda akapige picha. Wewe umenikuta nimenyamaza eti self respect. Mtu mwenyewe ndo kama hivyo, umekaa hujulikani gorila, hujulikani nyani, hujulikani Tarzan, hujulikani wa duniani wala akhera, hajulikani wa mjini, hajulikani wa kijijini, yupo yupo kakimbunga.